Hiyo bwana, vipi ndugu mtazamaji wa Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye burudani, siasa na mengineyo zaidi. Hiyo bwana, kuna story fulani ambayo imekuwa ikitapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya shirika la Afro Nation pale kuweza kutangaza orodha ya wasanii ambao watakuwa wanatumbuiza katika tamasha ambayo limeweza kuundwa pale kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 30 Juni mwaka huu wa 2023. Hapo kuna orodha ya wasanii ambao wameweza kutolewa pale, lakini Diamond Platnumz, ndugu mtazamaji, amekuwa pale kosekana katika orodha hiyo. Na ukumbuka kwamba basi mwaka jana Diamond Platnumz aliwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki ndani ya tamasha hilo lililofanyika nchini Ureno, lakini kwa sasa basi kwenye tamasha hilo Diamond Platnumz amekuwa pale akikosekana katika tamasha hilo, na ni kwamba Afro Nation pale ni waandaji wa tamasha la mziki ambao hilo basi inashirikisha wasanii wa hapa Afrika, na ni kwamba katika orodha hiyo basi kuna bendi hapa nchini Kenya ambayo ni Sauti Sol ambayo basi imeweza kutajwa pale ama imeweza pia kuorodheshwa ndani ya listi ile ambayo basi game hiyo itakuwa inafanyika hapa Afrika. Na ni kwamba basi kuna baadhi ya miamba ambao kama vile Davido, Burna Boy, Ayra Starr, Oxlade, Wizkid, Asanke, Black Sherif, Fireboy, DML na bendi ya muda mrefu kutoka hapa nchini Kenya ambayo ni Sauti Sol pia imeweza kuorodheshwa hapo. Kikubwa basi kilichotangaza watu wengi ni kwamba ni kukosekana kwa Diamond Platnumz ambaye basi watu wengi wamekuwa wakijua kwamba ni nguli wa mziki ambaye yeye ukimtaja katika mziki kama huo huenda katika matamasha kama yale huenda akakosa kupatikana, lakini kwa sasa basi mwaka huu ndani ya tamasha hilo ambayo limeandaliwa pale na Afro Nation, Diamond Platnumz amekuwa pale kosekana, lakini wengi wamekuwa pale wakijiuliza mbona Diamond Platnumz amekuwa amekosekana katika jambo kama lile. Unajua kwamba kwa sasa mziki wa Diamond Platnumz umekuwa ukishuka chini zaidi, umekuwa pale ukishuka kila kukicha, na unampata kwamba ndani ya Afrika Mashariki Diamond Platnumz amekuwa pale akiongoza zaidi, lakini katika mataifa mengine ya Afrika amekuwa pale mziki wake umerudi chini kiasi hivi kwamba kinachofanya mziki wake unakuwa na hit sana ndani ya Afrika Mashariki ni kwamba ni lugha ambayo anaitumia, na pia unajua ni jamaa wa nyumbani, kwa hivyo watu wengi lazima wamkubali. Lakini katika nchi zingine za Afrika mziki wake umekuwa ukirudi chini pale, wakiwa baadhi ya wasanii wengine kama akina Burna Boy wakiwa pale basi katika matamasha hayo wakiwa wanachukua kombe zaidi. Hayo ndio ameweza kushangaza wengi, hatujui ni kipi ambacho Diamond Platnumz kimemfanya asiweze kuorodheshwa pale, lakini kwamba ni kuhusiana mziki wake. Amekuwa ndani ya mwaka huu akianza na mziki ambao ni ya cheche zaidi, lakini bado mziki bado hajajipa kumfanya afikie katika kiwango cha kwamba aweze kuorodheshwa kwenye orodha ya Africa Nation pale ambapo ni tamasha ambalo litakuwa linaandaa wasanii wengi ambao watakuwa wanajishindia tuzo za mziki wa Afrika. Kwa hivyo tutakuwa tunafahamu ni yupi ambaye atakuwa anachukua kombe la Afrika nzima kama kuwa msanii bora ambaye anafahamika Afrika nzima. Kumbuke kwamba basi bandi kutoka nchini Kenya ambayo ni Sauti Sol pia ipo ndani. Kwa hiyo bana, tunaombea bandi ya Sauti Sol iweze kufika kule alafu iweze kuchapa wasanii bana kama kawaida bana. Hiyo ndio story ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo hapa ndani ya Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri. Kama ndio mara yako kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba pindi tu tunapokuwa vitu vikubwa utakuwa mtu wa kwanza pale kuweza kupakua. Mimi bana nasema salute, subscribe, share, like, alafu bana tunasonga mbele, au sio?